Kautangaza manani, kawaambia waumini tumuabudu Jalia, tumuabudu Mola wetu, tutengeze safari yetu, tumuabudu.
Tayari. Takbir. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Uzinduzi wa Zawia ya Ishat Auswafi Nabawia salawatullahi wasalamu alayhi limefunguliwa rasmi na Alhaj Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tatu, takbir. Mashaallah. Ahsantum, barak.
Nikushukuruni sana kwa sababu kila mara kama mtakuwa mmenisikia ninapozungumza katika hadhara mbalimbali za kidini, huwa ninahimiza sana uwekaji wa mazingira mazuri katika kutoa elimu kwa vijana wetu. Na leo nimefika hapa, nimefurahi sana kwamba wananchi wa hapa mlianza kwa nguvu zenu na baada ya muda mkapata mfadhili ambaye akakamilisha jengo hili, na mashaallah jengo zuri hapa, bila shaka itaweza kutolewa elimu vyema kwa vijana wetu, watoto na wakubwa, ili waitambue vyema dini yao. Nafasi ya kuzungumza sehemu, nikawaambia kama kuna jambo ninalitamani katika nafsi yangu ni kuona kwamba vijana wetu wanapata mafunzo katika mazingira mazuri, na kwamba walimu wetu wa madrasa tunawatunza kimaisha. Maana ukiangalia leo unaona wazi kabisa kama katika jamii kama kuna watu dhaifu wa hali ni walimu wa madrasa, na hii lazima iwe kinyume chake. Watu wengi tunatumia fedha nyingi kupeleka watoto wetu kwenye tuition, kwenye vitu kama hivyo. Tunasahau dini yetu, tunasahau kuwatengeneza watoto wetu kiimani, ili kesho na kesho kutwa wawe raia wema, lakini waweze kutekeleza dini yao kama Mwenyezi Mungu alivyotuagiza. Tumekaribia uchaguzi, tusitumie nafasi hii kuvuruga watu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, kipindi hichi cha miaka 4 katika uongozi wangu mimi tumepata amani, tumepata utulivu, na ndio maana tumeweza kufanya miradi mingi ya maendeleo. Tuendeleze hilo, nchi yetu tuwe wamoja, tusifarakane. Na hii si kauli yangu mimi, hii ni kauli ya dini yetu. Tuwe pamoja, tusifarakane. Mwenyezi Mungu anapenda amani. Mtume wetu kahimiza amani, mashehe wetu wanahubiri amani. Sote kauli yetu iwe moja katika swala la amani. Ndugu zangu, nikushukuruni tena kwa dua yenu mliotuombea.